Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Jiondoe sasa. Waimbaji nendeni mkakae. Yesu Kristo awabariki sana. Salimia ndugu yako ikiwa umeketi. Mwambie karibu kwa ibada. Mambo ni tofauti, mwambie karibu kwa ibada. Amina, amina. Mwambie karibu kwa ibada. Wamama mko imara, eh? Mko imara. Wazee mko imara. Vijana mupo. Vijana mupo. Makofi kwa Yesu basi, makofi. Vigelegele, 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 vigelegele. Yesu anaweza. Inapendeza. Mwambie mwenzako unapendeza. Unapendeza kwa jina la Yesu. Unapendeza kwa jina la Yesu. Chochote alichokiumba Mungu kinapendeza. Chochote alichokiumba Baba kinafanya nini? Inapendeza. Neema, njoo uombee neema.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Tazama na wakati mwingine tena tunaenda kusikia neno lako Yesu wa mbinguni. Ninamsongeza mtumishi wako mwako mikononi Yesu wa rehema. Acha Baba ukatakase kinywa chake Yesu wa mbinguni. Tazama yale atakao kwenda kuyanena Yesu yasiwe ni yake bali yawe yanatoka kwako Yesu wa rehema. Tunazokataa ni zile nguvu za Mungu zinazoleta confusion. Hayo maroho tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya usingizi ninaikataa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Muongoze mtumishi wako sawasawa na mapenzi yako. Kwako Kristo naomba na kuamini.
Amina. Leo nitaendelea na ujumbe wa kuelewa maandiko tu, na ningependa uwe tayari. Toa kalamu yako, kaa tayari kusikiza cha Yesu kupitia kwangu. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba uokozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba uokozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Oh, haleluya, mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Leo nitasonga na maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, lakini kuna mambo pending ambayo ni mambo ya vyakula ilikuwa imeulizwa na ndugu Joseph Mramba, sijapata upenyo, lakini pia iko katika programu yangu, nitakuja kufundisha. Lakini leo nataka nisonge tu kidogo na kuelewa maandiko na baadhi ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa hapa. Ningeomba uwe tu makini, kwa sababu mambo mengine tunafundisha, tunarudia, na wale ambao hawako makini ndio nawakuta dakika za mwisho wanarusha mikono kwa sababu hawakuwa makini ya kuelewa kile kinachofundishwa. Waibrania 6 mstari wa 4, lakini anza moja tu kama utaenda kwa haraka. Waibrania 6 anzia 1. Ni jambo ambalo nataka kufunua kitu nimewahi kuzungumzia, lakini huenda leo kuna zaidi na zaidi. Hili andiko kidogo kama utalisoma kwa umakini linaweza kukukanganya, na ndiyo maana ni vizuri kama watumishi wakati mwingine tugusie maandiko kama haya. Waibrania 6 anzia 1.
Waibrania mlango wa 6 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Nasema, kwa sababu hiyo,
Ehe. Kwa sababu hiyo
tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza,
tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo
ya Kristo, tukaze mwendo, ili tufikirie utimilifu.
Ili tuufikirie utimilifu,
Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai,
tusiweke msingi tena wa kuzitumia kazi zisizo na uhai,
zisizo na uhai, na kwa kuwa na imani kwa Mungu.
na wakuwa na imani kwa Mungu, ndiyo,
Mstari wa pili. Na mafundisho ya mabatizo
na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele.
na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele, na hayo tutafanya Mungu akitujalia.
Na hayo tutafanya Mungu akitujalia.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4, kwa maana
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru
hao waliokwisha kupewa nuru
na kukionja kipawa cha mbinguni
na kukionja kipawa cha mbinguni
na kufanya ushirika wa Roho Mtakatifu
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu
na kulionja neno zuri la Mungu
na kulionja neno zuri la Mungu
na nguvu za imani zijazo.
na nguvu za zamani zijazo.
Mstari wa 6. Wakaanguka baada ya hayo,
Wakaanguka baada ya hayo.
haiwezekani kuwafanya upya tena,
Haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa
hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili
wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao
kwa nafsi zao na
na kumfedhehi kwa dhahiri.
kwa dhahiri.
Makofi kwa Yesu. Changamoto ziko kila mahali. Kijana wangu Samson nimemleta asome maandiko, akae pale mbele, awe busy. Ni kijana ambaye alizaliwa akiwa ndani ya wokovu, akaanza kusoma maandiko akiwa hajaanza hata shule. Yule alikuwa anasoma maandiko, nafikiri mnamkumbuka siku za nyuma. Sasa shetani ni mjanja, tumemgundua, na nimeamuru Samson arudi pale asome maandiko. Ni lazima tusimame na familia zetu, kwa sababu usipokaa na watoto wako na kuwapa wosia, hawatashika kile kinachotakikana. Samson ni mtumishi na ninaiona ndani yake, na nimeamua kwamba akae pale awe busy na kazi ya nani, na sio kumshurutisha. Tumeongea tukaelewa. Na Sara pia namuona hapa, sijui ni kazi ya baba, kwa sababu uko busy sana, ni kazi ya baba, si sawa? Wapendwa, hao watoto wetu huwa si wabaya, tuongee nao tu, nao watatuelewa na watashika njia iliyo safi. Makofi kwa Yesu. Waibrania 6 mstari wa 4, kama mnavyojua ya kwamba shetani ndiye aliyekuwa juu mbinguni, aliumbwa tofauti na malaika wengine, akaumbwa na moto, na alipokuwa kule juu alileta vita, na alipoleta vita, hiyo ni katika Ufunuo inaeleza nafikiri 12, alipoleta vita akashukishwa kutoka juu, lakini hakukosa wafuasi. Kuna baadhi ya malaika walishuka naye wakaja naye duniani kuja kutawala huku, kwa vile juu amefukuzwa. Sasa andiko linaposema ya kwamba kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, kumbuka shetani alikwisha kupewa nini? Alikuwa anaishi wapi? Yeye alikuwa anakaa mbinguni, alikwisha kupewa nuru. Alipokwisha kupewa nuru, maandiko inasema na kukionja kipawa cha mbinguni. Shetani si alikaa mbinguni? Si alionja kipawa cha mbinguni? Na malaika zake walionja kipawa cha wapi? Cha mbinguni. Wote walikuwa huko mbinguni, ndio wakatolewa. Maandiko inaenda mbele ikisema na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Kumbuka shetani alikuwa ameokoka akiwa malaika wa sifa na akawa amefanywa mshirika wa Roho Mtakatifu kabla afukuzwe. Maandiko inaenda mbele ikisema na kulionja neno zuri la Mungu. Nani anayejua neno kama shetani? Alionja neno zuri, maana yeye alikunywa maji masafi akiwa mbinguni. Alionja neno zuri akiwa wapi?
Mbinguni, maana alikaa huko na akaonja neno na akaona mambo mazuri ya huko mbinguni. Alafu maandiko inaenda mbele tena ikisema, na nguvu za zamani zijazo. Kwake yeye shetani nguvu za mbinguni aliziona, kwake yeye ni nguvu za zamani, lakini mimi na wewe hatujaziona, ni nguvu ambazo ndio tutaenda kuziona. Kwa hivyo shetani huko kote amepitia. Alafu maandiko inaenda mbele ikisema wakaanguka, mstari wa 6, wakaanguka. Baada ya hayo shetani akamtukana Mungu, shetani akainuka na malaika wa mbinguni, vita vikaanza. Shetani akainuliwa malaika nani? Gabrieli ama nani? Ni Gabrieli, Mikaeli. Akainuliwa malaika Mikaeli. Shetani akapigwa mpaka akafukuzwa, alianguka. Maandiko inaenda mbele ikisema haiwezekani kufanywa upya tena hata wakatubu. Leo hii hata shetani akatubu, alishawekewa wapi? Jehanamu. Jua shetani hana uwezo wa kutubu leo. Sisi wanadamu tuna uwezo wa kutubu, lakini shetani hata akasema leo nimekubali, yeye alishawekewa mahali pa. Shetani hawezi tubu, alishatengwa na akawekewa mahali pake. Makofi kwa Yesu. Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Hivi leo andiko hili ukilisoma vibaya utalielewa vibaya na utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na huwa ninakosa, mbona nikiambiwa nitatubu? Hapa andiko linasema hata nikatubu sitasamehewa. Leo ninakupa siri. Andiko hili Waibrania 6 ukianza 4 inazungumzia shetani moja kwa moja na malaika wake walioruka pamoja naye kwa kukataa nuru mbinguni. Hao ndio hata wakatubu hawawezi kusamehewa. Lakini mimi na wewe tuna nafasi. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu atakwambia wewe hata unatubu nini? Na hata hapa ishaandikwa kwamba hata wakatubu hakuna msamaha kwao. Sio mimi na wewe, lakini itakuwa mimi na wewe wakati wewe utamuunga shetani mkono. Alafu ukimuunga shetani mkono ufe katika hiyo dhambi, hakuna msamaha. Sijui kama unanielewa. Ukianza kufuatana na mambo ya kishetani alafu kifo kikupate katikati ya tabia za kishetani, no more, hakuna kutubu. Nafasi ya kutubu iko wakati uko hai, lakini shetani mwenyewe hana nafasi. Malaika zake waliopiga vita naye ambao ni mapepo hawana nafasi ya kutubu. Makofi kwa Yesu. Sasa mtu asikuchanganye na andiko hili akwambie mbona andiko linasema hata watu wakatubu hakuna msamaha, ili ukazidi kutenda dhambi zaidi. Maana mtu atakwambia wewe unatubu nini? Na wewe ushahukumiwa, hata maandiko imesema hakuna kutubu. Alafu unakuta mtu anaacha kutubu na anaendelea na sigara, anaendelea na pombe, anaendelea na usharati, kwa sababu andiko limesema hata wakatubu hawatasamehewa. Sio wewe, ni shetani mwenyewe na malaika zake mapepo ndio hawana nafasi ya kutubu. Lakini mimi na wewe tumewekewa nafasi ya toba. Makofi kwa Yesu. Ufunuo 2 inasema angalia matendo yako ya kwanza, ufanye haraka kutubu. Ufunuo 2:4, fanya haraka ukatubu, maana usipotubu nitakiondoa kinara chako. Sasa utaambiwaje utubu wewe na andiko lishasema kwamba hauwezi kutubu? Sijui kama tunaelewana. Hili andiko halikulengi wewe. Wewe bado una nafasi, una nafasi ya kutubu. Kanisa la Sardi ndio linaambiwa, ninajua matendo yako yote, umeuacha upendo wa zamani, lakini fanya haraka ukatubu, maana usipotubu nitakiondoa kinara chako. Sasa huyo ni nani anaambiwa? Kanisa ambayo ni mimi na wewe. Nimekueleza leo, hata kuna watu wamehubiri andiko hili Wakisema kwamba watu hata wakitubu, kosa ukishakosa umekosa. Hapana, maandiko hapa imemlenga shetani mwenyewe na tabia zake. Kwanza alikuwa mbinguni, akaonja kipawa kizuri cha mbinguni, akaonja utakatifu, akawa malaika mbinguni, akafanya kazi zote mbinguni. Huyo anajua kila kitu cha mbinguni. Yeye alifukuzwa kabisa, na hata akitubu hatasamehewa. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Yesu anapendeza wapendwa. Sisi ni wana na tumepewa hiyo nafasi moja ya kwamba ukikosa tubu. Ndiposa unaona mtu anakemewa, badala ya kugundua makosa yake na kutubu, anakasirika na kusonga mbele, anazidi kupotea baada ya kurudi katika njia nzuri. Ni arudi katika njia ya sawa tu, watu watembee vizuri. Makofi kwa Yesu. Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Nafikiri umepata kitu eh? Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Jua andiko halijakuzungumzia wewe. Waibrania 6:4 inamgonga shetani moja kwa moja na mawakala wake. Mstari wa 8 hapo kuna neno, mstari wa 8 hapo imeandika kwamba wataingia katika kuteketezwa. Na ni nani atakayeteketezwa? Ni shetani na mawakala wake. Na wewe ambaye hutatubu na ufe katika hiyo dhambi, utamjoini huyo mtu, utamjoini huyo nani? Shetani. Kwa hiyo tutubu na tutembee katika njia za Kristo, tusije tukasukumwa katika ziwa la moto. Makofi kwa Yesu.